Guys, how are you doing? Welcome to my channel. Karibuni sana, mkoaje? How was your night? How is everything? Yes, I hope you're doing great. Welcome to my channel. Thank you guys for always taking your time buying data to watch my videos. I don't take it for granted. Nawapenda sana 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 sana. Guys, yo, munataka Senior Dave apagawe, eh? Kusikia pesa Guy, Wakikuyu na pesa. Hey. Afadhali mngesema mtu mwingine, lakini Mkikuyu na pesa. Zamani it's crazy. It is crazy. Yeah. Guys, sitawadanganya, sitawadanganya. Musichotwe na pesa za Bravo. Kumbuka hizi si pesa halali. Yes, anaweza sema ameown vitu sijui Zanzibar, sijui Tanzania, nini nini, ati sijui ameinvest, but remember what he was doing before this. Nasikia hadi hajui venye alifikafika Kenya. Hajui totally, hajui kabisa. Sahi anasema ati ameown properties worth 50 million. Yeah? Ako na ma properties, but msichotwe nazo. Msione kama ni mwisho yenu, yani hamtatafuta namna zingine za kupata do zenu. No. And let me tell you, the only thing you wait to hear, eh? Kitu yenye mtasikia next ni properties zake zimedisappear. All of a sudden he have nothing. Eh? Mwelewe. Mwelewe. Eh? Hizo properties mnaona ako nazo sahii si halali, yani si zenye za kupewa. Unajua kuna blessings za Mungu tu, unajipata uko na mali nini nini, yani name them guys, musichotwe na pesa za kwa shetani. Hizo ni pesa zenye tunasemaga za giza. Hizo ni pesa zenye tunasemaga za giza guys, musichotwe nazo. Senior Dave and your team, be very keen. Be very keen. Mnasikia mnamwambia sijui aokoke, anashindwa ni nini mnasema. What are you talking about? Hata anawauliza vizuri hapo, eh? Nimesikia akiwauliza vizuri hapo ati Yesu ndo nani? Oh, ati nitaokoka ndo nini ifanyike? Since I need nothing from God. Hey, hey. Yo, hapo ndipo sasa ki iko, eh? Alafu mnasema sio ati sasa mmeomoka nini nini. Msiomoke na vitu zenye hamjui zilitoka wapi. You all know whatever he was doing to get that money. So msijigambe, msione mmefika eti muone hamfai kutafuta zenu. Hey, hey, hey. Work hard for your money. Work hard for your own money. Wacheni kutegemea hizo za Bravo, mtahangaika wenyewe. Mtashindwa nini mlikuwa mnafanya guys? Mtashindwa. It's crazy. It's crazy guys. It's getting hot. Hey, hey. It's getting hot and hot and hot. Mandhari kwa barabara. Yes, nawafanyia hii video nikiwa kwa barabara. Guys, nimemiss hizi ma area, nikasema nijilete polepole nikiwapeaga udaku yenye inaendelea sahi, nikiwapeaga mauhondo moto moto from the Senior Dave team. From Senior Dave team of course. Na hivyo ndivyo mambo ziko sahi guys. Hivyo ndivyo mambo ziko sahi. Nasikia hadi ajui ati alifikafika aje Kenya. Yo. Eh? Alafu mseme alikuwa in his real sense. No, you are joking. You are joking guys. Huh? It's crazy. It's crazy. Eh? Mtu amepata utajiri from nowhere and then he is here convincing this team, Eti venye watakuwa rich wakiachana na hizo mambo za Yesu nini na nini. Guys, it's crazy, it's crazy. Hata mnaweza sema.
Guys, muadvise Senior Dave team. Kina DCI Fred, Pastor Elijah and the other pastor. Sijui alikuwa anaitwa Martin or who. Guys, muwa advise. Hapa wako kufanya kazi ya Mungu. Hawayuko hapa kutegwa na pesa za mtu. No. Hawayuko hapa kuambiwa venye watakuwa masonko nini na nini. Eti waachane na Yesu ndo ati wakuwe masonko. No. They need to be keen in whatever they do. They need to look mahali wametoka, mahali wamefika, wajue hizi pesa mahali zimetoka. By the way, Senior Dave, msijifanye hati hamkumbuki. Guys, mwambie Senior Dave asijifanye mahali ati hajui kwenye hizi 50 million zilitoka. He knows everything. So, msikuje kuchanganywa na Bravo. Msikuje kujichanganya guys. Mkijichanganya mtajirusha kwa moto nyi wenyewe. Na unajua moto hainaga rafiki. Hainaga rafiki. Hakuna mwenye haezi chomwa. So, mkuwe keen na any option yenye mtatake. Otherwise, utajipata kwa shida. Bravo is not a real. Si real person mwenye unaweza sema ati amepata pesa yake juu ya kutafuta na nini nini na nini. No. This is not a normal money zenye unaweza sema mtu amehustle or something. No. Huyu mtu hajaajiriwa na serikali, hakuna kitu yenye ako nao kwa gava ama nini na nini. But vitu zenye anafanya ni kulaghai madawa za kulevya nini nini, kuharass watu. That is where he gets his money from. So, take care. Take care. Thank you guys for watching. Subscribe.